Simba kwa sababu ina mashindano mengi, lakini nilitegemea kuona hii leo Simba walau kuondoka na wiki, kuweza kushinda wiki dhidi ya kikosi cha Mafande Tanzania Prisons ambacho ukiangalia kocha wao ambacho amekisema jana, hakuna chochote ambacho amekibadilisha. Yaani sana mtu ambaye amekuheshimu mpaka na kuogopa, ndicho ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Kweli huwezi kushindana na Simba, si ndio? Lakini approach yako ya kushindana na Simba unapeleka ushindani wa aina gani? Sawa, discipline ambayo umeipeleka, unakaa nyuma ya mpira, unashambulia kwa staili ya aina gani? Unaona ni timu ambayo yani leo washangiliaji wa Prisons wameonekana ni maarufu zaidi kuliko wachezaji ndani. Hovyo kabisa Prisons imecheza leo hii.
Kwa namna ambavyo Elie Mpanzu ameweza kufunga goli lake la kwanza hii leo, kuna namna inaenda kumuongezea confidence kwake yeye kama mchezaji.
Yeah. Nabii Elia Mpanzu confidence aliyepata mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Mwanzo kabisa nikasema siwezi kuzungumza jambo lolote kama Nabii Elia Mpanzu sijamuona. Nilipomwona mechi ya kwanza nikasema huyu ni mchezaji. Watu wengi sana walikuwa wanamtuhumu kwa nini afungi. Nikasema huyu mchezaji hata kama afungi, lakini fomu yake aliyokuwa nayo kiwanjani haikutii mashaka hata kidogo. Unanipata ninachosema? Tangu amejiunga na Simba, mechi yake ya kwanza, ushindi wa Simba kwa asilimia kubwa Nabii Elia Mpanzu amehusika kulingana na fomu yake kiwanjani aliyokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye hafurukuti kama kina Pacome. Ni mchezaji ambaye anajua nini afanye kwa wakati sahihi, achukue pasi aondoke. Hafurukuti peke yake. Kwa Mpanzu, kwa hiki ambacho amekifanya, Mpanzu ni mchezaji wa daraja la juu. Siwezi nikasema eti Mpanzu kwa kufunga goli moja eti nimekwenda kumuongezea pengine ujasiri. Atakuwa ni mchambuzi wa hovyo peke yake akisema haya maneno. Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani siwezi nikazungumza uhuni na ujinga wa aina kama hii. Mpanzu kufunga goli moja limeongezea exposure. Hapana, ligi yetu ni ya kawaida kulikoni alikotoka.
Ladack Chasambi anaingia kambani, Mwalimu Fadlu Davids anamwamini kutokana na kitu ambacho kilitokea mechi iliyopita.
Yeah. Yeah.
Kwako Ambokile, Simba kwa ujumla, Fadlu Davids anamwamini Ladack Chasambi, inaenda kumpa confidence na yeye anafunga bao. Pengine ni ujumbe mzito ambao umeupeleka katika mitaa ya pili kwa Young Africans.
Kwanza nimpongeze kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho amekiona. Angemweka benchi pengine angemharibu kabisa bwana mdogo. Kumbuka wachezaji wetu wazawa wana changamoto ya kuandaliwa. Mbali na kuandaliwa kisasa kwenye mpira, hata watu wanaokutana nao kuwatengeneza kisaikolojia inakuwa ni changamoto. Kwa hiki ambacho amekifanya, yes, ninampongeza kwa kiwango kikubwa. Sasa naweza nikasema tu kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza kwa asilimia kubwa sana. Na huyu Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Naomba rudie hiki Ambokile.
Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yanga waliacha kudili na mambo yao, wakaanza kudili na mambo ya Mpanzu. Ni ujinga mkubwa sana ambao wanaofanya Young Africans. Na mimi nilishangaa kuona watu wa kuaminika. Huu ni upuzi, ni vitu vya kawaida kutokea, si ndio? Kujifunga ni issue ya kawaida. Sasa wewe unaacha kufocus na mambo yako, hata kudili na Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha suluhu yote. Kufocus na mambo mengine ya kwako na kushinda. Unaipata vizuri. Kwa hiki ambacho amekifanya, mimi nampongeza kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii Simba imepiga Polisi na mbwa zake.
Simba leo hii Ambokile, unamaanisha nini?
Yes, imepiga Polisi na mbwa zake. Kwa hiki ambacho kimetokea, unataka kuniambia kuna watu wamependa Simba kushinda?
Kuna watu wameumia.
Kama kuna nguvu iliweka, maana kuna watu ambao wameumia vibaya mno. Amini ninachokwambia. Na nilisema ni swala muda tu. Young Africans imedumu kwa masaa kileleni. Lakini baada hapo hakuna kinachoendelea. Wajipange, waache mambo ya hovyo.
Mbio za ubingwa kwa upande wako, namna ligi ilivyokuwa moto hivi sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, pointi moja imekuwa ya moto sana. Ibrahim Ambokile.
Ninachoweza kukisema, mechi ya Simba na Yanga ndio ambayo itakayokwenda kuamua ni timu ipi ambayo inakwenda kukaa kileleni mazima. Amini ninachokwambia. Lakini wasipoangalia Young Africans huenda likawakuta jambo. Kwa hiki ninachokiona, huyu kocha anaonekana anaongea sana kuliko kazi.
Kocha
Ameshaanza kutoa tuhuma kwa waamuzi.
kwamba
Waamuzi ni kama wamependelea JKT Tanzania. Hii inanipa mashaka makubwa sana kuelekea dabi. Amini ninachokwambia.
Kwa namna kauli ambayo ameitoa kulingana na yeye mwenyewe akasema kwamba ukiwa unautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, uruhusiwi ama utakiwi kukaa kileleni.
Yeah.
Kwako hii kauli unaitafsiri vipi Ibrahim Ambokile?
Ambaye amesema nani? Kocha wa Yanga.
Kocha wa Young Africans.
Basi kama amesema sio kocha wa mpira, wamfukuze haraka sana.
Young Africans.
Yeah, kama amesema hicho kauli ambayo amesema wamfukuze haraka sana. Maana yake sifa ya timu ambayo inataka ubingwa lazima ikae kileleni. Si ndio? Kwa hiyo anataka kutuamisha kwamba Ken Gold msimu ni bingwa. Si ndio maana yake kwa kauli yake?
Ndio anachokimaanisha kwa kile ambacho amekisema.
Ni kauli ya ovyo kabisa. Kama haya mambo anasema, na nisikilize. Huyu kocha asipoangalia Mpanzu, Si ndio? Jean Charles Ahoua, Ateba wanakwenda kumfukuza tarehe 8.
Naomba urudie hiki Ibrahim Ambokile.
Kwa kauli zake alizifanyia kocha wa Young Africans.
To save wiki ambacho unakiongea.
Kwa kauli zake hizo alizisema, labda kama akibadilika, akiacha kauli zake za hovyo hizi, hawa watu wanne nao kutajia, Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Christian Leonel Ateba Tevez, wanakwenda kufukuza kazi mtu hapo.
Dunde.
Amini ninachokwambia, hawezi akazungumza kauli za kihuni kama hizi.
Unachomaanisha kwamba kocha Young Africans ana maisha marefu ndani ya viunga vile.
Inaweza katokea kwa sababu Young Africans maisha ambayo ameyachagua ni sana mwanaume kila siku anaoa, uweze ukapata maendeleo. Yani kila siku wewe unaoa, kila siku unaoa. Hii kuachana chana makocha ni mambo ya kishamba. Lazima uangalie wamekosea wapi wasolve tatizo. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya, unajua Young Africans ukitazama mpaka dakika hii, hata brandi yao inaanza kushuka. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans kitakachokuja kuwapoteza ni kitendo cha wachezaji wao kuja na magari hapa uwanjani. Amini ninachokwambia.
Yaani kitu ambacho kitapoteza Young Africans.
Kwa sababu leo hii mchezaji unapomwona kila siku brand inashuka, watu hawaji uwanjani kuwatazama. Amini ninachokwambia. Kwa sababu kitendo cha kusema kwamba wachezaji siku moja kabla ya mechi wakutane inaweza kuwapoteza Young Africans kwa ramani ya ubingwa. Leo nasema haya, ila wakikosa ubingwa atakuja kunikumbuka.
Kwamba wachezaji wa Young Africans wanaonekana mara kwa mara.
Hii ni Dar es Salaam. Nisikilize, haiwezekani msanii yoyote anayeonekana mara kwa mara brand yake ndogo. Wewe niambie, Diamond umeona lini mara ya mwisho? Ukimwona mshukuru Mungu. Umeona brand yake aliyokuwa nayo? Haiwezekani. Haiwezekani. Hawa wachezaji wanatoka hapa, magari yanasubiri nje. She, hapa sio Ulaya. Amini ninachowaambia, kitakachokuja kuwaumiza Young Africans ni hiki. Starehe nyingi sana kuliko kuwajibika kiwanjani. Ya unaona kabisa watu wanacheza wamechoka kama wametoka loji. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wasipoangalia brand lazima ilindwe. Niliwapongeza baada ya kuifunga Simba wakatafuta sponsor, si ndio? Na kuweka mabango watu wakaingiza pesa. Leo hii wachezaji wakitoka hapa kama Umintashumta wanakutana na mashabiki hivi, haiwezekani.
Young Africans wanalaumu kwamba mechi zao zinachezwa nje ya uwanja.
Hapana, wameingiwa na woga tu. Wameingia na woga. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kama wanasema hayo, ubaya ubwela sio mchezo shaka. Kama wanasema hayo, watapoteza ubingwa. Amini ninachokuambia. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Young Africans sikutegemea kukiona kutoka kwao ni malalamiko ya waamuzi. Ni malalamiko kwamba watu wanacheza mechi zao. Ni mambo ya ovyo shekhe. Timu ambayo ina wachezaji wengi namna ile ambao ni bora, leo nalalamika, wewe utakuja kushinda mashindano gani? Na ndio maana nasema hii timu kwa haya mambo ili deserve kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Young Africans
Yes, ili deserve kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haiwezekani. Brand lazima ilindwe. Hasa kwa hiki kinachoendelea. Ni feri, amini ninachoambia.
Unamwona wapi Prince Mpumelelo Dube kwa Young Africans?
Dube ni mshambuliaji wa mechi za kawaida, Ken Gold yuko na timu nyingine. Wa kawaida sana. Amini ninachokwambia. Mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano naweza nikawaambia pia kitu kingine. Kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa. Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Paul Jobe aliyechangamka, hakuna kitu, wanaipata vizuri. Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakoelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza. Ameterminate mkataba yeye mwenyewe. Leo ukiangalia Ateba anakosa magoli ya ovyo kabisa.